Muona mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo, ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo ni wao, mke na mume ndio wenye majukumu hayo. Mimi sina ruhusa ya kumpa Amina aje huku. Umeona, anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya ALIKIBA akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimbaimba na nini.
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na ALIKIBA akaingia mziki.
Nyimbo gani ilikuwa ya Juma Balo?
Ya Juma Balo? Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati ALIKIBA na anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Natakiwa gawe upendo.
Oh.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Exactly. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Exactly. Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Namshauri ni imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Mama, tushare experience, kuna nyimbo yote Ali alisha kuimba alafu ikakukwaza labda ukupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana. Sijawahi ona.
Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma, Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako ALIKIBA?
Wakiwa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume? Tuga.
Nani?
Tuga.
Tuga. Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike?
Kitoa nje ambao wako kwa ALIKIBA.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Recho.
Recho. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Recho?
Kwa Recho kwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa ALIKIBA katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mlango endelea na kazi.
Okay. Na familia yuko vizuri kwa sababu maneno.
iko vizuri Kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh?
Mama. Kwa nguvu kabisa.
Hata mume bwana mama.
Sasa wanangu Kazi njema na wapenda.
Asante sana.
Huku mama.
Huku
Huyo ni mama mzazi wa mwanamuziki ALIKIBA ambaye tayari ameshaingia kwenye eneo la tukio kabisa la uzinduzi wa albamu ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina la
Enjoy sana kufanya kazi na ALIKIBA.
Nashukuru bro.
Asante sana.
Siwezi kuimba.
Piga vocal, acha uoga.
Uzuri nimebarikiwa sura babu yangu. Nashukuru kwa hilo. Kwanza niseme asante. Naishiwa maneno ya kuongea jamani. Nimekuwa muoga sana kumiliki nyimbo 16 kwa msanii kama ALIKIBA sio jambo dogo jamani.
Pigeni makofi jamani. Anasema ukweli. Anasema ukweli.
Kumiliki nyimbo 16 kwa producer wa generation hii ya sasa hivi 2021 2022 kwa msanii mkubwa, kupata dhamana ya msanii mkubwa kama ALIKIBA. Chukulia amekaa miaka mingapi hajafanya album, na ndani ya miaka yote kabla mimi sijatokea kwenye game ameweza kupata nafasi ya kunipick. Mbali ya kuwa producer ambaye sina nyimbo nyingi kwenye radio, lakini aliweza kuniona kwamba naweza kudeserve kumiliki nyimbo 16 kwenye albamu yake. Nikiwa kama binadamu mwenye na kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu sikuwahi kukitegemea, lakini nilikuwa najua kitakuja kutokea kwa sababu naishi kwenye ndoto ambayo nilikuwa na wish kuwa nayo miaka huko nyuma.
The things kwamba havinishtui ila vinanichanganya the moment inatokea, kwa sababu nilikuwa naishi mpaka leo, hata hiki ninachokizungumza ni kitu ambacho nilikuwa na wish kwenye ndoto yangu kitakuja kutokea, ila sikuwa najua kitatokea kwa nani, iwe kwa Dully, kwa Lord Eyez, kwa Mavoko, kwa Dulla au kwa nani, nilikuwa sijui, lakini naishi maisha ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo. Na advice pia watu wengine ambao unapenda kufanya career yoyote waishi kwenye ndoto zao. Mimi ni mmoja wa watu ambao ndugu jamaa na marafiki walishawahi kunitoa kwa kutoamini kwenye kile ambacho nakifanya, lakini kwa sababu mimi I'm the only man ambaye nilikuwa naona future yangu, nikaamua kustand kwenye future yangu. Asanteni sana kwa walioweza kunisupport. Nikiwa mchoyo wa fadhila sana, sintofurahi kama nisipomtaja Vanilla. Pia naomba tu nimpe tu mkono pia wa hongera huyu jamaa. Nitakuwa mchoyo sana kwa kutomshukuru mchizi, kwa sababu ni mchizi ambaye aliweza kuniamini kabla Ali kuniona. Akamwambia Ali, huyu jamaa anaweza. Huyu mchizi ameniamini sana, nishagombana naye sana. Yaani nilipogombana naye huyu, yule nimegombana naye mara 100, mbishi. Yaani huyu ni binadamu mbishi sana. Huyu ni binadamu mbishi. Yaani kama maproducer mani wote anaweza kuwa na historia kubwa sana huyu jamaa. Huyu jamaa ni mbishi.
Mbishi wa nini?
Yaani hali
Sema mbishi wa nini, sije nikatangazika huko nje.
hapana, ila ni binadamu mbishi sana mpaka alikubali wazo lako. Ujue imechukua muda mrefu sana. Kuna nyimbo hapo mnazipenda, ila nadhani ndio nyimbo ambazo zimetupa ugumu sana kuzifanya. Nashukuru kuna cameraman ana matukio yote ya nyuma kamera ambayo yalitokea. Asante sana. Napenda kumshukuru Baghdad, ni mmoja wa watu ambao amekuwa akinisupport kwa nafasi zote kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye asilimia kubwa watu wengi kama wanamuona hafai, lakini kwenye kundi la watumia ambao huoni hafai, ila kuna mmoja ambaye anajua udhaifu wako na akauheshimu na akaupenda na akauchukua kama ulivyo na akaamua kuondoka na wewe, ni huyu mchizi. Mimi namkubali sana. Naomba tunizungumze swala moyoni. Huyu ni mwanamke aliyebahatika kunipatia mtoto. Nampenda. Wanawake wana wivu mwingi sana. Tunaposafiri nje ya nchi, akiona video zinapostiwa bebe anaona sasa mtu mweusi amekwenda na maji. Namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamenisupport kwa miaka yangu yote tangia nimeanza career yangu ya muziki, na amekuwa na mimi. Nachoweza kusema nampenda sana. Natambulisha wimbo ambao ni pendwa kwenye albamu ya ALIKIBA, wimbo namba 1 na umeshutiwa South Africa. Unaitwa Wewe. Asanteni sana kwa nafasi yenu.